Numbers 14,
Inaitwa kwa Kiswahili Hesabu,
Hesabu 14.
kuanzia mstari wa kwanza.
Ambia mwenzako tulia sasa.
Tulia sasa, tulia tusikie neno.
Mwambie tulia tusikie neno. Amen. Hesabu 14, kichwa cha ujumbe wa siku ya leo ni kwamba ni ujumbe gani utakaoamini?
Yes. Ndio. Yes.
Ndio,
Hebu niulizia jirani yako, ni ujumbe gani utakaoamini?
ni ujumbe gani utakaoamini?
Muulize, which report will you believe?
Which report will you believe?
Hallelujah.
Amen.
Yes.
Amen. Sawa, soma.
Biblia inasema hivi, jumuiya yote ya Waisraeli
Yes. Jumuiya yote ya Waisraeli
ikaangua kilio kikubwa,
ikaangua kilio kikubwa.
watu wakalia usiku ule.
Watu wakalia usiku kucha,
Walilalamikia Mose na Aroni wakisema,
walilalamikia Mose na Aroni wakisema,
afadhali tungefia Misri, afadhali tungefia papa hapa jangwani.
yes, ndio, yes,
Kwa nini Mwenyezi Mungu anatupeleka katika nchi hiyo?
ndio. Hebu rudi hapo, kwa nini Mwenyezi Mungu?
Kwa nini Mwenyezi Mungu anatupeleka katika nchi hiyo?
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Asubuhi ya siku ya leo nimekuja
Yes.
Ndio.
na ujumbe ambao ninaamini utakusaidia.
Yes.
Ujumbe ambaye umewekwa ndani yangu na Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Ni ujumbe gani utakaoamini?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wewe ni ujumbe gani ambao unaamini?
Ujumbe gani?
Yes.
Hebu niangalie, hata usiangalie Bible, niangalie tu kwa sababu kuna kitu Mungu anayekuja kunena na moyo wako leo.
Ndio.
Afadhali hivyo umekuja kwa ibada ya siku ya leo.
Yes.
Ni ujumbe gani utakaoamini?
Ndio.
Sema amen.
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 Hawa watu, jumuiya yote ya Waisraeli, wakamlilia Mose, wakampinga Mose, na hata hapo imesema wakapinga mpaka Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio. Yes. Ehe. Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama unajua, wakati umekataa kuamini neno la Mungu, wewe huwa unapinga Mwenyezi Mungu.
Ehe. Ndio. Kweli.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hawa watu, Musa hapo verses 13 alikuwa ametuma wapelelezi katika nchi ya Kanani, na wale wapelelezi walikuwa 12.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Na Bible inasema ya kwamba wale wapelelezi walikuja 10 na ripoti mbaya.
Amen. Mbaya.
Sema ripoti mbaya.
Ripoti mbaya.
Sema ripoti mbaya.
Ripoti mbaya.
Wale 10 wakakuja na ripoti mbaya.
Ndio.
Lakini kuna wawili wanaitwa Caleb na mwingine anaitwa Yoshua, wakakuja na ripoti mzuri.
Ndio. Ndio. Mzuri.
Wapendwa, wacha nikuambie siku ya leo, kile kimefanya maisha yako iwe na shida, kile kimefanya maisha yako haiendelei, kile kimefanya maisha yako ni ya kuhangaika, ni kwa sababu umekubali kuamini ripoti mbaya.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Ripoti mbaya.
Ambia mwenzako ripoti mbaya.
Ripoti mbaya.
Na kwa hivyo walipokuja kwa jumuiya ya Musa, wakirudisha ripoti kwa Musa, wale 10 wakakuwa na ripoti mbaya, na hao ndio walianza kuongea na Mose.
Ndio. Yes. Ehe. Ndio.
Wakamwambia Mose, nchi uliyotutuma ni nchi ambayo iko na asali na maziwa na iko na mizabibu, lakini wakaaji wa kule ni wakubwa sana kutuliko.
Ndio. Ziko. Ziko. Ndio.
In fact walituona kama panzi.
Ndio.
Haleluya. Na wakaambia jumuiya wa Israeli ya kwamba kule Kanani hatuwezi tukafika.
Amen. Ndio. Ndio.
Wacha nikuambie siku ya leo, kile kimefanya usitajirike, kile kimefanya usiendelee kwa biashara, ni ile maripoti unakubali kuamini.
Leo. Yes. Ndio. Ripoti mbaya.
Haleluya.
Amen.
Nimekuja siku ya leo nikwambie kwa hii madhabahu kuna kitu inaitwa divine connection.
Yes. Ndio. Yes.
Ukipokea divine connection na ukubali kupokea hii habari, maisha yako haitabaki ya kawaida tena.
Ndio. Ndio. Ndio.
Urabashaka taramazaya.
Yes.
Niko hapa kukuambia siku ya leo, kuna watu wanaitwa carrier of grace.
Yes. Ndio.
Kuna watu wanaitwa carrier of grace.
Grace.
Mimi ambaye ninakuhubiria asubuhi ya leo, nina neema nimebeba.
Grace.
Kuna neema imewekwa ndani yangu na Jehova.
Neema. Ndio.
Kuna neema imewekwa ndani yangu na Jehova.
Yes. Oh.
Mimi nimebeba neema, neema ya Mwenyezi Mungu ya kubadilisha maisha yako.
Ndio. Yes. Ndio.
Kile nimekuja nikuambie leo, wewe ulikubali kusikia ripoti mbaya, ulikubali kuamini ripoti mbaya,
Yes. Ndio. Yes.
Nimekuja nikuambia asubuhi ya leo, kubali kusikia ripoti ya hii madhabahu, kubali kusikia ripoti ya nabii wako, na maisha yako haitabaki ya kawaida tena.
Yes. Yes. Ndio. Hey.
Haleluya!
Amen.
Wakaweka watu uoga, wakaweka watu kilio, watu wakalia siku mzima kwa sababu ya ripoti mbaya waliyeletewa na wale watu 10.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Nimekuja nikuambia siku ya leo,
Sema.
Yes.
wale wamebeba ripoti mbaya ni wengi sana kuliko wale wamebeba ripoti mzuri.
Ndio.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wacha nikuambie leo,
Ndio.
Ndio.
wakati Petro alitembea juu ya maji,
Ndio.
Yes.
hakukanyanga maji, hakutembea juu ya maji, alitembea juu ya neno lililonenwa na nabii wake.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Yesu, nabii wa Petro, alimwambia tembea juu ya maji, naye akasema sitaangalia, sitaangalia maji.
Ndio. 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 Yes.
Akashuka akaanza kutembea juu ya maji.
Ndio.
Hata wakati alianza kuzama, kuna sauti ya nabii wake ilikuwa imemwambia shuka, tembea ndani ya maji.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Kile kimeleta shida ndani ya maisha yako ni ya maripoti mbaya unasikia ndani yako, unabeba ndani yako, lakini siku ya leo nimekuja nikuambie, tunabadilisha hiyo maripoti mbaya, tunaibadilisha, tunaibadilisha kwa ibada ya siku ya leo.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio, ndio. Hey. Ndio. Amen. Tunabadilisha. Ndio.
Yes. Hey.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Wale wanakuanga na ripoti mbaya
Ni wengi
Ndio.
wanakuanga wengi kuliko yule ako na ripoti mzuri.
kweli.
Yes.
Wacha nikuambie kitu moja.
Ndio.
Leo kuna kitu nataka utoke nacho kwa hii madhabahu,
Ndio. Ndio.
Yes.
kitu inaitwa divine connection.
Amen.
Nasema divine connection.
Yes.
Nasema divine connection.
Yes.
Nasema divine connection.
Yes.
Watu walimwambia Elisha, wakamwambia mji wetu ni mzuri, lakini maji yake ni mbaya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wacha nikuambie mpendwa, kulikuwa na chumvi, kulikuwa na kikombe kipya, kulikuwa na bakuli jipya, lakini pasipo na Elisha hakukuwa na miujiza.
Yes. Ndio. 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 Yes.
Lakini pasipo na Elisha hapakuwa na miujiza. Haleluya!
Amen.
Wale watu wakaambiwa na Elisha, endeni mlete chumvi.
Ndio. Yes.
Chumvi haikuwa na Elisha, hata bakuli haikuwa na Elisha, lakini chumvi na bakuli zilikuwa na watu wa Yeriko.
Ndio. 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 Ndio.
Ninajua siku ya leo uko na chumvi yako, uko na bakuli yako.
Ndio. Yes. Ndio.
Leo kuna divine connection. Elisha ako hapa siku ya leo, atafanya jambo,
Yes.
Ndio.
maisha yako ibadilike, maisha yako ibadilike.
Amen. Amen.
Walipoleta chumvi na kikombe, akaweka chumvi kwa hiyo chombo kipya, akamwaga kwa ile kisima, hiyo kisima ikapona.
Yes. Ndio. Ndio.
Niko hapa nikuambie, kile kimeleta shida kwa maisha yako, umekataa kusikia Elisha wako, umekataa kuamini Elisha wako.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Hey. Kumbe waliishi na chumvi na maji bado ni mbaya.
Chumvi walikuwa nayo na maji ni mbaya, hata bakuli walikuwa nazo,
Ah.
Ndio.
lakini maji iliendelea kuwa mbaya.
Ndio.
Leo kuna divine connection. Leo kuna divine connection.
Ndio.
Ukitoka hapa na hii habari itafanya jambo kwa maisha yako.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hey, hey.
Wacha nikuambie,
Sema baba.
Ndio.
watu waliniambia kwamba mtu akikupaka matope usijipanguze saa hiyo,
Yes.
Ah.
utaharibu.
Yes.
Utachafua zaidi.
Haleluya.
Amen.
Lakini mtu akikupaka matope, ngojea ikauke, ngojea ikauke,
Ndio.
Ikauke.
ngojea ikauke.
Yeah.
Ukiitoa ikiwa imekauka, haitawacha madhara, haitawacha uchafu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Walikupaka matope, ulikuwa unangojea ikauke.
Ndio.
Walisema hautazaa, walisema hautabarikiwa, walisema Jesus Winner ni mbaya, walisema Jesus Winner hakuna miujiza.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini siku ya leo kuna divine connection.
Amen.
Fanya hivi, fanya divine connection.
Divine connection.
Sema divine connection.
Divine connection.
Sema divine connection.
Divine connection.
Haleluya.
Amen.
Nilikuja nikawaambia mjifunze kukula na vijiko na uma na kisu.
Ndio. Ndio. Yes.
Hakujua atapatikana.
Ndio.
Hata wewe unakuja kupatikana.
Yes.
Hata wewe unakuja Kupatikana. Mahali walisema hautafika, leo kuna divine connection.
Ndio.
Lazima utafika hapo, lazima utaenda huko.
Ndio.
Hata kama wanaongea Kizungu, utaenda huko na Kiswahili yako na utapata divine connection.
Ndio. Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Napenda Mungu wa Jesus Winner kwa sababu hata tukiingia mwaka anatuambia mambo yetu ya Jesus Winner Joska.
Ndio. Yes.
Shida yako kubwa, umekaa na Reverend Gitau, umemzoea vile anavaanga, vile ananyoanga, vile anavaanga.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Hata nikikwambia kuna divine connection, unaona mtu wa kawaida.
Ndio. Ndio.
Mimi nasema siku ya leo, wacha kuniona kama mtu wa kawaida.
Ndio.
Wacha kuniona kama mtu wa kawaida.
Ndio.
Hey!
Reverend, neema usiyotambua.
Hallelujah. Kuna neema nimebeba.
Ndio.
Kuna neema nimebeba.
Ndio.
Na hii neema ukiamini, mimi sijui Kizungu, hata masomo sikusoma, lakini niko na kakitu kanaitwa neema.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Hii neema ukibeba, ukipata divine connection, mahali utaenda, hii neema itafanya kazi.
Neema. Ndio. Ndio.
Hii neema itafanya kazi. Haleluya.
Amen.
Alienda kwa mlima, akamwambia mfalme Ahabu na Jezebeli, leo nataka tuende kwa mlima, tujue ni Mungu gani anaweza.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Nataka tupande kwa mlima, tujue ni Mungu gani atajibu kwa moto.
Panda. Ndio.
Wacha nikuambie mpendwa, wale wamebeba ripoti ya Jehova wanakuanga wachache sana.
Yes. Ndio. Yes.
Lakini upande wa Ahabu pamoja na Jezebeli alikuwa na manabii wa Ashera na manabii wa Baali 450, lakini Elija alikuwa peke yake.
Ndio.
Yes.
Alisimama peke yake.
Hallelujah.
Alisimama peke yake.
Yes.
Alisimama peke yake.
Peke yake.
Na alikuwa na neema, alikuwa na neema.
Haleluya. Alikuwa na neema.
Ni neema.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wakaambiwa waweke maji kwa ile dhabihu na waweke kuni chini, waite Mungu wao.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Wakaomba Mungu wao mpaka saa 9 na Mungu hakujibu na moto. Jesus Winner. Hata kama tujui mambo mingi, tunajua touch. Tunajua touch. Tunajua touch.
Touch.
Tunajua touch.
Touch.
Magonjwa inaondoka.
Ndio.
Touch. Visa inafunguka.
Kupokea.
Ndio.
Touch. Njia inafunguka. Tunajua touch. Maisha inabadilika.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Akawaambia twende kwa mlima Karmeli.
Yes.
Hata wewe usikubali upigane na mtu nje ya madhabahu yako.
Ndio. Yes. Ndio.
Elija alijua Mungu anaishi Karmeli.
Ndio. Ndio.
Mungu atajibu na moto Karmeli.
Ndio.
Akawaambia tupande mlimani.
Ndio.
Leo umepanda mlimani wa Jesus Winner. Na leo kuna divine connection.
Ndio.
Leo kuna divine connection. Leo kuna divine connection. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nakuuliza siku ya leo, ni ripoti gani utakaoamini?
Ndio.
Ni ile nakuhubiria ama ni ya wanasiasa?
Gani hiyo?
Ndio.
Ni ile ninakuhubiria ama ni ya macritics?
Yes.
Ni ile ninakuhubiria ama ni ya KTN? Leo nimekuja nikuambie, leo kuna divine connection.
Amen.
Unatoka hapa na neema mpya.
Ndio.
Unatoka hapa na baraka zako.
Ndio.
Unatoka hapa na ushuhuda mpya.
Ndio.
Hey.
Rabashakatarababasa.
Ndio.
Wow.
Neema.
Ambia mwenzako hakuna mtu atanitoa Jesus Winner.
Hakuna mtu atanitoa Jesus Winner.
Hakuna mtu atanitoa Jesus.
Hakuna mtu ataning'oa kwa huo mlima.
Hakuna mtu ataning'oa kwa mlima.
Kuna story inasemanga
Yes.
meno zilikubaliana.
Ndio.
Meno zilikubaliana ziume ulimi.
Yes. Ndio.
Na zikauma ulimi.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yes.
Meno ni nyingi kuliko ulimi.
Yes.
Maadui wako ni wengi kuliko marafiki zako.
Ndio.
Ndio.
Wale wanakushusha moyo ni wengi kuliko wale wanakutia moyo.
Ndio.
Lakini mwambie mwenzako safari tunaenda.
Safari
Safari
Mwambie safari
tunaenda.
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 Safari tunaenda.
Safari tunaenda.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Meno ni nyingi Zikauma ulimi.
Yes. Mm-hmm.
Zikauma ulimi tena.
Ndio.
Ndio ulimi iondoke.
Yes.
Lakini ulimi kaambia meno, mimi siwezi ondoka kwa sababu nyinyi ndio mlinikuta.
Ndio. Ndio.
Hey!
Yes.
Ah!
Hey!
Hey.
Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako sitoki Jesus Winner.
Sitoki Jesus Winner.
Sitoki.
Mwambie hakuna mtu ataning'oa hapa.
Hakuna mtu ataning'oa hapa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Tena zikauma meno, zikauma ulimi.
Yes.
Ulimi haikuondoka.
Ndio.
Hata kama meno zilisema sauma ulimi iondoke.
Ndio.
Ulimi kaambia meno, by the way,
Ndio.
Ndio.
nyinyi bado ndio mtaniwacha hapa.
Hey.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wanaokushusha moyo watakuacha ukibarikiwa Jesus Winner.
Ndio. Watakuacha.
Watakuacha ukibarikiwa Jesus Winner.
Yes.
Haleluya.
Yes. Hey.
Hiyo ni kali sana.
Kali sana.
Elijah akasema, leo itajulikana ni Mungu gani anatenda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nimekuja nikuambie, Jesus Winner, kuna Mungu anatenda.
Yes. Ndio. Yes.
Jesus Winner, kuna Mungu anabariki.
Ndio. Ndio.
Jesus Winner, kuna Mungu anaponya.
Yes. Ndio.
Jesus Winner, kuna Mungu anainua.
Yes. Ndio.
Jesus Winner, kuna Mungu anainua.
Yes. Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Hey,
Hey.
Amen.
sitoki hapa.
Kabisa.
Sitoki kwa hii neema.
Ndio.
Sitoki kwa hii neema.
Ndio.
Sitoki kwa hii neema.
Yes.
Sitoki kwa hii neema.
Ndio. Hey.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Soma Second Chronicles 20:20. Bwana asifiwe.
Amen.
Wale wengi ndio wanakuambia haiwezekani.
Yes.
Lakini nimekuja kukuambia inawezekana.
Amen.
Maisha yako inawezekana kubadilishiwa.
Ndio.
Leo tunabadilisha ripoti zote mbaya.
Ndio.
Yes.
Second Chronicles 20:20.
Yes.
Mimi najua maisha yako iko na shida.
2020.
Ndio.
Mimi najua siku ya leo
Ndio.
Yes.
hakuna kitu inaendelea kwa maisha yako.
Yes.
Ndio.
Lakini ibada ya leo kuna divine connection na itafanya kazi kwa maisha yako.
Yes. Ndio.
Yes.
Amen.
Soma Second Chronicles 20:20.
Mambo ya Nyakati ya Pili 20:20.
Yes.
Inasema hivi.
Yes.
Kesho yake wakaamka asubuhi na mapema.
Kesho yake tarehe 26.
Ndio.
Tarehe 26.
Yes.
Sunday ya siku ya leo ya Oktoba 2025.
Ndio. Yes.
Wakaamuka asubuhi na mapema.
Yes.
Wakaingia Jesus Winner.
Ndio.
Naye nabii wa Jesus Winner ako na neno la unabii na divine connection na maisha yako lazima itaendelea.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Lazima utainuliwa.
Yes.
Lazima utaendelea.
Yes. Hey.
Wakaamuka asubuhi na mapema.
Ndio.
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda mpaka katika jangwa la Tekoa. Walipokuwa wanaondoka,
Walipokuwa wanaondoka,
Yehoshafati alisimama
Yehoshafati ndio huyu leo anakasimama.
Yes.
akawaambia,
Leo ninakuja kuwaambia leo Reverend Gitau, nabii wa Jesus Winner Joska, nimekuja kuwaambia umechekelewa ya kutosha, umeaibika ya kutosha, umenenwa ya kutosha, lakini siku ya leo kuna kitu Jehova anafanya katika maisha yako.
ndio, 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 yes, ndio, yes, ndio, yes, ndio, ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Wale watu waliweka watu baridi, lakini Joshua na Caleb
Ndio. Yes. Kweli.
Ndio.
wakatoa manguo zao, wakavua manguo zao,
Ndio.
Oh yes.
Yes.
wakasema ya kwamba kuna ripoti ya Jehova.
Ndio. Ndio.
Hata mimi nimetoa koti yangu.
Yes.
Leo kuna ripoti ya Jehova.
Ripoti.
Leo kuna ripoti ya Jehova.
Ndio.
Hiyo maripoti yote ya kukushusha moyo, ya kusema hautajenga, ya kusema hautabarikiwa, hiyo maripoti yote, Joshua na Kalebu wakatoa manguo zao, wakasimama mbele ya umati, wakamwambia Musa, hiyo nchi tumeambiliwa lazima tutaingia.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. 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 Ndio.
Ambia jirani yako, lazima tutaingia,
Yes.
Lazima
Yes.
lazima tutaenda,
tutaingia.
Yes.
lazima tutaingia, lazima tutaenda.
Ndio. Yes.
Haleluya! Kama unakubaliana na hii ripoti,
Hallelujah.
Ndio.
inua mikono.
Juu, sema ndio, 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 ndio.
Ndio, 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 ndio.
Sema ndio, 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 ndio. My God.
Wacha nikusomee, wacha nikusomee refu. Wacha nikusomee.
Nisomee mchungaji.
Lakini Kalebu aliwanyamazisha watu mbele ya Mose.
Ambia jirani yako nyamaza.
Nyamaza.
Mwambie nyamaza.
Nyamaza.
Mwambie nyamaza.
Nyamaza.
Unajua amekuwa akikupia ripoti mbaya. Kila saa anakuambia hutainuliwa. Anakuambia utafunga biashara. Anakuambia Kenya ni mbaya. Mimi nasema Kenya ni ya baraka. Kenya ni ya baraka. Hata wale walienda ng'ambo, wakirudi Kenya, watalala kwa manyumba yetu, watalala kwa mahoteli zetu. Tutabarikiwa hapa.
Ndio.
Tutabarikiwa.
Mwambie wacha ripoti mbaya.
Nyamaza.
Mwambie nyamaza.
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 Kalebu na Joshua wakanyamazisha umati wa watu. Walikuwa wameongeleshwa uongo. Walikuwa wameambiwa mambo mbaya. Lakini Kalebu na Joshua wakasimama mbele ya umati. Wakapeana ripoti ya Jehova. Leo nimekuja na ripoti ya Jehova. Leo nimekuja na ripoti ya Jehova. Ya kwamba, ya kwamba, ya kwamba, ya kwamba hiyo miezi imebaki ya mwaka wa 2025, unakuja na ushuhuda. Unakuja na ushuhuda. Unakuja na ushuhuda. Unakuja na ushuhuda.
Wakawanyamazisha. Wakasema, twende mara moja tukaimiliki nchi hiyo.
Nakuja kusema leo, twende mara moja. Twende mara moja. Wacha kukaa chini, twende mara moja. Twende mara moja. Twende kwa baraka zetu. Twende mara moja. Twende mara moja. Nasema twende mara moja. Ingia kwa baraka yako. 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 Twende mara moja.
Twende.
Tukamiliki mji.
Ndio.
Nasema mwaka huu.
Yes.
Kama ulikuwa unakula githeri.
Yes.
Kama ulikuwa unakula vitu mbaya mbaya.
Yes.
Utaanza kukula nyama choma.
Yes.
Utaanza kukula asali. Utakula kile unataka.
Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nimekuja na ripoti.
Ndio.
Bora uamini.
Ndio.
Na leo kuna divine connection.
Yes.
Maisha yako iende mbele.
Ndio.
Maisha yako iende mbele.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio.
Kama ungejua ile neema nimebeba.
Yes.
Kama ungefunuliwa ile neema nimebeba.
Ndio. Ndio.
Haungelia tena.
Yes.
Haungehangaika tena. Haleluya. Keti chini. Leo, unaona leo,
Leo. Leo.
Yes.
mtoto wa president akipatikana Joska, watakuja mpaka na maambulance
Ndio. Yes. Ndio.
Yes.
kujua nini imemleta Joska.
Yes.
Unanisikia?
Ndio.
Na mimi nasema leo, hii ripoti inakupeleka mahali masomo ingekupeleka.
Leo. Ndio. Yes. Ndio.
Watu wengi hawajawahi fika.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Unaenda mahali Mungu anataka ukue.
Ndio.
Unaenda mahali nabii anataka ukue.
Yes.
Nasema kuanzia siku ya leo, maisha yako haitabaki ya kawaida tena.
Yes.
Ndio.
Eh?
Akawaambia, nisikilizeni enyi watu wa Yuda
Akawaambia, nisikilizeni watu wa Jesus Winner Joska.
na wakazi wa Yerusalemu, muaminini Mwenyezi Mungu, Mungu wenu,
Muaminini Mungu, Mungu wenyu.
nanyi mtakuwa imara.
Hebu fanya hivi, fanya hivi. Amini Mungu, Mungu, Mungu wako.
Ndio.
Amini Mungu, Mungu mwonga.
Usiseme hivyo. Amini Mungu, Mungu, Mungu wangu.
Amini Mungu, Mungu, Mungu wangu.
Ehe. Hiyo ni A, B.
Nanyi mtakuwa imara.
Ukiamini Mungu utakuwa imara.
Yes.
Kwa hiyo biashara utakuwa imara.
Ndio.
Kwa hiyo ndoa utakuwa imara.
Ndio.
Kwa hiyo masomo utakuwa imara.
Ndio.
Ndani ya nchi ya Kenya utakuwa imara.
Ndio.
By the way, nimekuambia leo, kama uko na marafiki wanaongeanga negative, kuanzia siku ya leo, wabadilishe, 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 wabadilishe.
Yes. Sema. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Badilika. Ndio.
Rafiki wa kuniambia sitajenga ghorofa Joska.
Ndio. Ndio.
Mimi sitaki rafiki wa kuniambia itakuwa mega church.
Ndio. Yes.
Hii ni mega church.
Hey.
Jesus Winner Joska. Hii ni mega church.
Hey. Mega church.
Kutoka headquarter.
Hey. Ndio.
Kutoka headquarter.
Ndio.
Ile kanisa ingine kubwa ni Jesus Winner ya Kangundo Road.
Ndio. Ndio.
Hallelujah.
Hey.
Mimi sitaki kukaa na watu wa kusema hakuna pesa.
Ndio.
Yes.
Mwambie mwenzako shut up.
Shut up.
Mwambie shut up.
Nyamaza.
Nyamaza.
Okay.
Ukiambiwa shut up, sio matusi. Unaambiwa na Kiswahili nyamaza.
Nyamaza.
Hallelujah.
Amen.
Kile kimemaliza watu ni zile habari tumekubali kuamini.
Ndio.
Bad news.
Bad news.
Bad reports.
Umejaa bad news.
Yes.
Mpaka unakaa bad man. Mpaka unakaa bad woman. Kwa sababu ya ujumbe ambao umeamini.
Ndio.
Nimekuja kusema leo.
Leo.
Hii neema.
Ndio.
Hii neema.
Ndio.
Nasema hii neema.
Ndio.
Lazima itafanya kazi.
Ndio.
Lazima itafanya kazi.
Ndio.
Ndani ya maisha yako.
Ndio.
Ndani ya watoto wako.
Yes.
Ndani ya biashara yako.
Ndio.
Wasikie hapa, wasikie hapa Reverend.
Waambie.
Na muwe na imani na manabii wake.
Na muwe na imani na nabii wake.
Nanyi mtafaulu.
Nanyi mtafaulu.
Nanyi mtafaulu.
Nanyi mtafaulu.
Hey.
Haleluya.
Hey.
Oh.
Hey.
Ni vile uliona tu nabii wako ni wa kawaida.
Ndio.
Lakini kuna neema niko nayo.
Yes.
Na leo kuna divine connection.
Ndio.
Hii neema ninawachilia.
Ndio.
Inabadilisha maisha yako. Inabadilisha maisha yako. Inabadilisha maisha yako. Inabadilisha maisha yako.
Yes.
Haleluya.
Hey.
Mimi naamini Mungu atakaye kubarikia Joska,
Ndio.
Yes.
atakaye bariki ka biashara kako kadogo, watu waseme kuna Mungu ndani yako.
Ndio. Ndio.
Watu waseme kuna Mungu ndani yako.
Ndio.
Watu waseme kuna Mungu ndani yako.
Yes.
Na neema usiyoitambua haiwezi kukusaidia.
Ambia mwenzako Eni.
Akirigwo.
Shida yako ni kunizoea.
Ile hujatambua Yesu.
Wengine Wengine wanasema unajua hata akikuja Joska alikuwa na tusuti tumeparara, alafu ikaenda, hata hakuwa mnono hivyo, na bado natoa mpaka
Ndio. Yes. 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 Ni kukura. Bado.
Unajua hata akikuja Hebu muulize mwenzako alikuachia, alikupitia wapi?
Yes. Yes.
Kama mlikuwa na yeye.
Yes.
Kama mlikuwa na yeye.
Ni neema.
Kama mlikuwa na yeye.
Ni neema.
Ulipitwa wapi?
Muulize nilikuachia wapi? Muulize alikuachia
Wapi?
Uliwachwa
wapi? Hebu fanya hivi.
Kwa wainga.
Fanya hivi.
Yes.
Hii neema ifanye uanze kufanya overtaking.
Hii neema
Ndio.
Overtaking.
Overtaking.
Wale wanaendesha gari wanaweka hii hazard ya kuonyesha mwenye yako mbele,
Ndio.
Yes.
ya kuonyesha mwenye yako nyuma.
Ndio.
Nataka ku overtake.
Ndio.
Nasema uanze ku overtake.
Ndio.
Uanze ku overtake. Uanze ku overtake.
Yes.
Ambia mwenzako nimetoa hazard.
Nimetoa hazard.
Mwambie nimetoa hazard.
Nimetoa hazard.
Mwambie nimetoa hazard.
Nimetoa hazard.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na uamini manabii
Wako.
Wako.
Haleluya.
Amen.
Nawe nanyi mtafaulu.
Nawe utafaulu.
Ndio.
Mimi nasema kwa hii madhabahu.
Yes.
Hakuna mshirika maskini.
Ndio.
Hata kama kwenyu nyinyi DNA ya umasikini.
Ndio.
Leo umeshikana na DNA ya Jesus Winner.
Yes.
Hey. Any.
DNA yenyu ni ya umaskini.
Ndio.
Lakini leo umeingia kwa DNA ya Jesus Winner.
Leo. Ndio. Ndio.
Ya kubarikiwa.
Ndio.
Ya kuinuliwa.
Ndio.
Ya kwenda ng'ambo.
Yes.
Ya kujenga manyumba.
Yes.
Hebu sema na huku.
Na huku.
Na huku kuna mashamba zako.
Na huku kuna mashamba.
Na huku kumejaa.
Ndio.
Na huku kumejaa.
Ndio.
Na huku kuna mashamba.
Yes.
Eka 5.
Ndio.
Eka 20.
Yes.
Eka 30.
Ndio.
Pande hii.
Ndio.
Sema ninakuja.
Ninakuja.
Sema ninakuja.
Ninakuja.
Sema ninakuja.
Ninakuja. Eni.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huku kuna mashamba yetu.
Ndio.
Huku kuna Mashamba.
mashamba yetu.
Wewe bora uamini na ushike hii neema.
Yes.
Nataka unisomee hiyo kitabu ya maunabii. Hiyo notebook. Fungua hiyo notebook.
Kaa tu chini sasa. Nisomee zile nime nini. Uzuri Mungu anaongeanga hapa.
Yes. Kweli.
Hata tukivuka mwaka, kuna watu walivuka mwaka kusikia sauti ya Mungu.
Ndio. Yes.
Lakini hapa akaongea.
Hapa Yes.
Kupitia kwa hii neema.
Yes.
Akaongea.
Yes.
2025.
Ndio.
Akaongea.
Ndio.
Hata kama tumefika mwezi wa 10.
Yes.
Yale aliongea kwa hii madhabahu.
Yes.
Lazima itatimia.
Amen.
Lazima itatimia.
Yes.
Nataka aguze kile Mungu aliongea hapa.
Yes.
Unajua napenda huyu Mungu.
Ndio.
Sababu inaniambianga.
Yes.
Wakati mwaka unaanza, hao watoto wangu waambie kile nakuja kufanya mwaka huu.
Ndio. Ndio.
Yes.
Hata mwaka ujao bado nitasimama hapa.
Yes. Ndio.
Useme kila Mungu anakuja kufanya ndani ya maisha yako.
Yes. Ndio.
Ama
Ya kwanza ni mwaka Mungu anakuja kuthibitisha watu wake sana.
ya kwanza Ni wewe ulisahau. Ni wewe ulisahau.
Ndio.
Sasa ukumbuka.
Ndio.
Mungu alisema hapa mwaka wa 2025 anakuja kuthibitisha watu wake.
Ndio. Yes. Yes.
Nani unathibitishwa kwa kazi?
Ndio.
Unathibitishwa established.
Yes.
Unathibitishwa kwa ile biashara unafanya.
Yes.
Unathibitishwa kwa ile kazi unafanya.
Yes.
Unapata promotion kwa ile kazi unafanya.
Ndio.
Nasema mwaka huu kuliko kuna watu walikuwa wafunge virago.
Ndio. Yes.
Warudi mahali walizaliwa.
Ndio.
Lakini kulikuwa na neno la unabii kwa maisha yako.
Ndio.
Kulikuwa na neno la unabii kwa maisha yako. Kuna mwingine kwa hii madhabahu alivutwa kimadharau, lakini baada ya kuvutwa akapata kazi nzuri, iko na mshahara maradufu, kwa sababu kuna neno la unabii kwa maisha yako.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Mwingine ameshuhudia akasema, maisha yangu sijafanya kazi nikiwa na amani, lakini siku ya leo mahali nafanya kazi, nafanya kazi kwa amani.
Ndio. Yes. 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 Amen.
Soma hiyo ingine, zile nimetiki.
Utakuwa mwaka mgumu, lakini sio kwa wale wanaojuana na Mungu wao.
Utakuwa mwaka mgumu, lakini kama kuna mwaka mgumu ni huu.
Ndio.
Ukweli ama uongo?
Kweli.
Kweli.
Kama kuna mwaka umekuwa mgumu ni 2025.
Ndio.
Sana.
Lakini Mungu akasema,
Yes.
Yes.
sio hautakuwa mgumu kwa wale wanajuana na Mungu wa Jesus Winner.
Yes.
Ndio. Kweli, kweli.
Ambia mwenzako ndio maana sijakufa.
Ndio maana sijakufa.
Mwambie ndio maana sijafunga biashara.
Ndio maana sijafunga biashara.
Mwambie ndio maana bado ninaendelea.
Ndio maana bado naendelea.
Naendelea.
Kama kuna mwaka tumebarikiwa ni mwaka huu.
Ndio.
Kama kuna
Kweli.
mimi siongei yangu, lakini mimi najua yako.
Ndio. Yes.
Mimi najua yako.
Ndio.
Mtu alikuwa analala nje,
Ndio.
Ndio.
anafungiwa na landlord, ananyeshewa na watoto.
Yes. Ndio.
Leo anaenda kwake.
Ndio.
Mwaka huu anaenda kwake.
Ndio.
Haleluya.
Hey.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Mwaka huu kabla uishe, hautakuwa mgumu kwako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yes.
Nasema hautakuwa mgumu kwako.
Yes.
Hiyo miezi imebaki,
Ndio.
Yes.
utasimamisha ushuhuda.
Ndio.
Utasimamisha ushuhuda.
Amen.
Utasimamisha ushuhuda.
Amen.
Hata pengine kwenye ushago ulitoka na paper bag,
Ndio. Yes.
Yes.
ukakuja Nairobi kutafuta kazi.
Ndio.
Yes.
Kuna kazi inaitwa Nairobi, kuna kazi inaitwa kazi ya kutafuta kazi.
Ndio. Yes.
Ukaanza kazi ya kutafuta kazi.
Ndio.
Yes.
Nairobi umeishi kazi ya kutafuta kazi.
Ndio.
Yes.
Lakini nimekuja kukutabiria.
Yes.
Mimi ambaye ni nabii wako.
Ndio.
Disemba hii ya mwaka huu, hautarudi kwenyu vile ulitoka kwenyu.
Yes. Ndio. Yes.
Utarudi na ushuhuda.
Yes.
Watu wenyu wataona ushuhuda.
Yes.
Eh?
Yes.
Mimi napenda Mungu Sikuwa najua
Sana.
Yes.
mwaka huu utakuwa mgumu sana.
Ndio.
Ndio.
Yes.
Lakini si kwa wale walikuwa na ushuhuda.
Ndio.
Amen.
Walikuwa na neno la unabii juu ya maisha yao.
Ndio. Amen.
Walikuwa na neno la unabii juu ya maisha yao.
Ndio. Ndio.
Napenda huu Mungu.
Sana.
Soma ingine. Ni vile walisahau. Ni vile walisahau.
Mwaka huu tukinyenyekea na tuombe,
Mwaka huu ile nimetiki peke yake, tukinyenyekea na tuombe.
hata wale hawajawahi ona Mungu kwa macho ya kiroho,
Hata wale wajaona vision, hata wale wajui Mungu vile anaongeanga,
Ndio.
watamuona Mungu Matendo sana.
Watamuona Mungu kwa matendo sana.
Amen.
Ile matendo Mungu amekufanyia imeshinda kuona Mungu kwa maono.
Ndio. Ndio.
Yes.
Umeona mambo mingi akitenda.
Ndio.
Kuna watu hapa ni vile tu mnanyamazanga, ni vile tu mnakataa kutoa ushuhuda.
Kweli.
Hapa kuna maushuhuda tosha.
Ndio.
Na sisemi ya 2024, ya 2025.
Hapana. Amen.
Aha, nyingine.
Mungu atafungulia watu wengi njia ya kwenda kazi ng'ambo.
Mungu amefunga. Hebu wale watoto wameenda ng'ambo na wale watu wameenda ng'ambo, hebu inua mkono juu mwaka huu. Inua mkono juu.
Hallelujah.
Inua mkono juu. Watu, hebu ona. Watu Mungu amefungua njia za kwenda ng'ambo.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kuna mtu, kuna neema iliongea that fast.
Yes.
Kuna malaika aliongea hapa that fast.
Amen. Yes. Ndio.
Ambia mwenzako hatuishi.
Hatuishi.
Mwambie tunaendelea.
Tunaendelea.
Na mwambie kutoka leo ninakubali ripoti ya Mungu.
Kutoka leo. Nakubali ripoti ya Mungu.
Nakubali ripoti ya Mungu.
Nakubali ripoti ya Mungu.
Leo nimejua hata nikienda kuhubiria nilikuwa najua kile kimefanya mgandamize, kile kimefanya msikie hata kuchukia kanisa ni ile maripoti mumebebeshwa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Unajua Gikomba hata ukiweka stock kutachomeka.
Yes.
Unajua sijui Kamukunji, watu siku hizi wendangi China, watu siku hizi wendangi Dubai kuleta vitu, watu sijui nini.
Yes. Hapana.
Yaani hizo maripoti ndio zimekuvunja moyo.
Ripoti.
Ndio.
Yes.
Kuna rafiki yangu na Joshua, ninamuona kwa status.
Yes.
Anakujanga hapa rafiki yetu. Ameenda China kubeba vitu.
Ndio.
Na wewe unasema kuendeki. Ambia mwenzako kutaendeka. Mwambie kutaendeka.
Kutaendeka.
Lazima kuendeke.
Lazima kuendeke.
Ndio.
Yes.
Umemaliza?
Bado.
Maliza.
Tusichoke kuomba. Na kuna watu wamekuwa wakirushiwa roho ya uchafu, udhaifu wa kutumikia Mungu.
Udhaifu, Mungu.
Miaka 3 inayokuja.
Hiyo ndio nilikuwa nataka ongee kwa zote.
Miaka 3 inayokuja.
Hebu fanya hivi, miaka 3 inakuja.
Miaka 3 inakuja.
Sema miaka 3 inakuja.
Miaka 3 inakuja.
Miaka 3 inakuja.
Malizia.
Mtaitwa devil worshippers kwa ajili ya baraka za Mungu.
Nasema miaka 3 inakuja.
Ndio.
Mtaitwa majina.
Yes.
Watu watasema mlienda kwa devil worshiper. Kwa ile baraka Mungu analeta kwa maisha yenu.
Ndio. Ndio.
Hey.
Haleluya.
Hey.
Hata ukisahau yote, wewe beba neno la unabii.
Ndio.
Hey.
Yes.
Sema miaka 3
Miaka 3
Miaka 3 inakuja.
inakuja. Mungu anakuja kufanya jambo.
Yes.
Watu hawataamini.
Hey.
Watu hawataamini.
Hey.
Watu hawataamini.
Hey.
Yes.
Nimepokea.
Sema nimepokea.
Nimepokea.
Hata ukishindwa kuchukua yote, chukua hiyo miaka 3.
Ndio. Yes.
Hii ndio mwaka ya kwanza.
Amen.
2026 mwaka wa pili.
Ndio.
2027 mwaka wa tatu.
Yes.
Rais akiingia mpya, maisha yako itakuwa imebadilika.
Ndio.
Yes.
Maisha yako itakuwa imebadilika.
Ndio. Hey.
Hallelujah.
Amen.
Mimi napenda huyu Mungu
Sana.
Yes.
na moyo wangu wote.
Amen.
Kwa sababu kile amesema
Ndio.
Yes.
kwa hii madhabahu,
Ndio.
Yes.
lazima atimize.
Ndio.
Amen.
Lazima atimize.
Ndio.
Hallelujah.
Lazima atimize.
Amen.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Aya, sema miaka hiyo, hata usome ingine hiyo. Hiyo ndio nilikuwa nataka uguze.
Ndio.
Amen.
Wazee miaka 3.
3.
Ndio.
Hakuna kuombana lift.
Ndio.
Hapana.
Kila mtu akuje na yake.
Ndio.
Hey.
Kila mtu akuje na yake.
Yes.
Yes.
Kila mtu akuje na yake.
Yes.
Ndio.
Kila mtu akuje na yake.
Ndio.
Hey.
Hallelujah.
Amen.
Kama walikufa bila magari, hata kwenyu hakujaipakiwa gari.
Ndio.
Yes.
Yako ndio inakuja.
Ndio.
Amen.
Yako inaingia.
Ndio.
Yes.
Yako inaingia.
Yes.
Yako inaingia.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Simama na miguu yako. Ni ripoti gani utaamini leo?
Yes. Hallelujah.
Ni ya nabii wako ama ni ya wale watu wengi?
Yes.
Ni ripoti gani utaamini leo?
Ripoti gani?
Baba, ninaombea watu wako kwa media, wabariki na watende mema katika jina la Yesu.
Yes. Ndio Baba.
Wamesikiza neno lako, naomba wabariki, wainue na watende mema.
Yes. Ndio Baba.
Wale wagonjwa waponye, wale wako na mashida ukawainue, hata wale wajokoka, sema Bwana Yesu, nakuja kwako, andika jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele, futa jina langu kwa kitabu cha mauti.
Yes. Ndio Yesu.
Kutoka sasa umeokoka, tafuta kanisa karibu na wewe uanze kushiriki.
Kipindi kitaendelea. Hapa ni Jesus Winner Joska. Shalom.